Na dalili ya kuchipuka kwa miungano mipya ya kisiasa zimeanza kushuhudiwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, huku gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho akielekeza macho yake katika eneo la Bonde la Ufa baada ya kukutana na rais mstaafu Daniel Moi mwishoni mwa juma. Joho amekuwa na misururu ya mikutano katika maeneo mbalimbali ya Bonde la Ufa akitoa wito kwa Wakenya kuwapuuza wanasiasa ambao wanahusishwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma.
Mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, na jambo lenyewe liko tiati. Nataka niseme meli ya MV 2022 imeng'oa nanga katika bandari ya Baringo, Lake Baringo. Tumeng'oa nanga, tumeng'oa nanga, hatujang'oa nanga.
Rudishe ile ameiba, hata kama ameiba mpaka kijiko, rudi. Ama namna gani? Na akaage huko aulizwanga maswali, lakini rudisha yote ile ameiba, ama namna gani? Yes. Kama ni lifestyle audit, kama unataka gavana Baringo ifanyiwe, kuja hata saa hii, ama namna gani? Yes, ili maisha ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu ikuwe bora.
Na kama wewe unaogopa tusiseme, sisi tutasema. Nataka niseme ndio usiku nilale bila kuogopa. Na unajua sisi Waswahili tunasemanga mwizi hakuna majina mawili. Mwizi ni mwizi. Si namna hiyo? Na mimi siwezi kubali kuongozwa na mwizi katika taifa hii. Hakuna hiyo njia. Maana uwizi umetufanya watu wetu wamekuwa maskini zaidi. We should not come here to raise money to build classrooms 50 years, 54 years after our independence. We should not. Watu wanajenga rasilimali zao at the expense ya mwananchi wa kawaida.